بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria katika majlisi hii na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vyetu vya kimtandao kwa live kwa moja kwa moja, tungependa kuchukua fursa hii adhim kuwajulisha kitu muhimu sana ambacho nilishawahi kutangulia kukisema katika majlisi yetu au katika ripoti yetu ya ziara ambayo tuliokuwa tuliifanya katika mkoa wa Kilimanjaro kwenda kwenye harusi ya ndugu yetu ambaye alitualika kule katika siku ya Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kisha tuliporudi tulikuja tukatoa taarifa hapa kuhusu ziara yetu, lakini pia tukazungumza mambo kede wa kede, mambo mbalimbali. Katika hayo mambo tukagusa baadhi ya mambo muhimu ambayo yanaenea sana katika mitandao ya kijamii, Na nilifanya vile kwa makusudio maalum. Makusudio yangu ni kuondoa utata na shubahat ambazo zinaletwa na ahli albid'i walhizbiyin, watu wa bid'a na mahizbi katika mitandao ya kijamii, katika kuizima haki ili haki ififie isikubalike kwa watu. Hili ndio lengo lao kubwa. Wanaleta baadhi ya shubahat ambazo tayari tulizitaja, lakini malengo yao makubwa ilikuwa wao wanataka kwamba sisi watu wasitusikilize tena, sisi hatuna maana, watu kadha na kadha. Na vitimbi hivyo vimetumiwa na shetani, kadhalika zimetumiwa na washirikina. Washirikina kuanzia watu wa Nuh alayhi salatu wassalam, alikuwa akiwalingania usiku na mchana. Wao walikuwa wakiziba masikio yao na kupiga makelele ili haki isiwafikie watu. Sasa nikaeleza baadhi ya mambo, kisha nikamgusa mwana wa Bachu, mwana wa Nasoro bin Bachu kutokea kule Unguja. Kuna baadhi ya mambo tulimgusia sisi, mambo mengi, lakini yeye baada ya kuzungumza vile na yeye akajibu. Sasa kuna baadhi ya watu wakanipigia simu, wakaniambia sikiliza huyu kijana kazungumza maneno gani huko. Kama mimi sina haja ya kusikiliza kwa sababu naona atanipotezea muda wangu. Lakini baadhi mtu mwingine akabana, sikiliza, kuna hoja kazileta humo, wewe kuna kitu umekikataza na yeye kuna hoja akazileta za kielimu, wewe nakuomba umjibu hizo hoja za kielimu.
Basi juzi nikaamua mimi nimsikilize. Juzi ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Leo ni Jumapili. Baada ya kumsikiliza, leo ni Jumatatu, afwan. Baada ya kumsikiliza nikaona iko haja ya kielimu kumjibu huyu kijana, kwa sababu yeye ameenda kama kielimu elimu. Ameenda kama kielimu elimu na kunikosoa mimi, kwa sababu mimi nimwambia yeye ni jahil murakkab, jahilu murakkab, ni mtu mjinga yule, akusoma, adanganya watu kwenye mitandao ya kijamii ili wamuone watu ni shekhe. Tumeelewana? Atakakuruka kabla mbawa hajaota. Nikazungumza nikasema kuna klipu yake moja ameitoa wakati yuko Lamu, ikawa kuna mnyama pale anamla anaitwa yuru au mburukenge au kenge, ambaye mnyama huyo yuko kama kenge analiwa. Na ni kweli mnyama huyo analiwa kwa mujibu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini mtume yeye hakumla. Sasa sisi hatubishani kwamba mnyama aliwa ama haliwi. Mimi na yeye tunaafikiana kwamba mnyama aliwa, mnyama huyo mburukenge. Mahalu nizaa ambayo tumetatizana mimi na huyu kijana, mimi nilitamka neno nikasema huyu mtu ni mjinga, kwa sababu wakati wa kula ile mburukenge akasema bismillahir rahmanir rahim, na hili halikupokelewa. Si nilisema maneno haya? Na narudia tena, nasema huyu kijana ni mjinga, atakiwa asome. Tumeelewana? Kwa sababu hakuna sheria ya kula ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa yeye asema ipo sheria hiyo. Na leo tutakatumbainishe huyu bwana mdogo, tumeelewana? Na sasa tutakatumzungumzie huyu bwana mdogo huyu Muhammad Mafuta. Mwanzo kabisa kwenye klipu yake akasema maneno haya kwamba mimi bwana mdogo Muhammad Mafuta, wakati mimi ndamtembelea baba yake mwaka 2008 au na 9, Bachu ni kijana mdogo pia hajabaleghe na hakika. Mimi ni mkubwa, nimeenda kumsalimia baba yake wakati ni mgonjwa pale, hali yake ilikuwa mbaya, akili yarudi na kutoka. Nilikuwa na nyumbani kwao nikiongozana na baadhi ya watu. Ala kulli hali, ila bwana mdogo ni sawa, mimi bwana mdogo kweli, haina shida. Tusende huko kutoka kuminyana katika mambo ambayo hayana faida. Sisi tujikiteni pale penye ilmu. Tumeelewana? Tumnyooshe tu, tumnyoe kipara chake kwamba hapa mti mkavu hatuchezi sisi, twasoma. Sasa yale maneno yake yakawa yameathiri baadhi ya watu wengine, nasema Bachu kiboko bwana, Mafuta kagaragazwa kabisa pale. Sasa sisi hatuko hapa mbele kwa ajili ya kujifutua kwenye garagaza, la. Sisi ni watu wadogo wenye ilmu, lakini hatuwezi kudanganywa na watu wadogo kama wale hata siku moja. Yani hiki msikiti umeasisiwa kwa ilmu, tumejitahidi kwenda kusoma huko huku na huku kadha, tumerudi hapa tufanye mambo ya kitoto kama anaofanya yeye, hatuwezi. Sisi tu vitu tunavyozungumza hapa ni vitu vya uhakika vyenye kutoka studio ya kuaminika. Tumeelewana Waislamu? Hatubahatishi sisi. Sasa tunarudi katika ile maudhu. Mimi nimesema haifai mtu kusema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kula, Huu ni ujinga. Wewe Bachu ni jahilu murakkab, hujui wewe. Yeye anasema nataka nikuonyeshe kwamba wewe ndio mjinga. Nionyeshe sasa. Akafungua baadhi ya vitabu akasoma, akataja kitabu kimoja kinaitwa Aunul Ma'bud, sharh ya Sunan Abu Daud, ambayo mimi niko nayo, nimekuja nayo hapa. Hii hapa ndugu zangu Waislamu. Yeye anasoma kwenye kompyuta, tumeelewana, kaeka vitabu huku na huku, lakini anasoma kwenye kompyuta. Mimi nimekuja na kitabu. Mimi sina tabia ya kompyuta, na wala pia naona ilipotokea ilipoharibika kompyuta yangu wala sijanunua tena. Kwa siangalii sana mambo ya kompyuta, naangalia sana vitabu. Sasa akaja na kitabu kinaitwa Aunul Ma'bud. Hiki hapa kitabu Sharh Sunan Abi Daud ya Abi Abdurrahman Sharaful Haq Muhammad Ashraf As-Siddiqi Al-Azim Abad, ndio mwenye kusherehesha hiyo Sunan Abi Daud ambayo amekiita kitabu chake Aunul Ma'bud. Sasa yeye kuna maneno akasoma kuonyesha maneno hayo kwamba inafaa kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa yeye ndio mwerevu, sisi ni wajinga. Sasa namwambia tufungueni hayo makatwa. Fungueni makatwa. Makatwa maana yake ni vitabu. Tufungueni hivyo vitabu tuangalie. Haya tuangalie. Bwana Bachu asema kwamba yeye ana elimu, kwa hiyo tufungue vitabu tusome tupate kujionea sisi wenyewe. Bismillah. Maneno aliyasoma Bachu ameyasoma kwenye Aunul Ma'bud kweli, kwenye kitabu hicho tulichokitaja Sharh Sunan Abi Daud, katika hadithi nambari 4841. Nitasoma hadithi yenyewe alafu nitasoma maelezo kidogo hapa. Hadithi inasema hadathana Musaddadun wa Musa ibn Ismaila qala akhbarana Abdul Wahid ibn Ziyad akhbarana Asim ibn Kulayb an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema kullu khutbatin laysa fiha tashahhud fahiya kalyadi aljazma'i. Khutba yoyote ambayo itajengwa haina ashhadu an la ilaha illa Allah, tashahud haina, basi hutuba hiyo ni kama vile mkono uliopooza au mkono uliokatwa, mkono wenye kupata ugonjwa au mkono ambao uliokatwa. Maneno haya anasema Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa hadithi hii kuna maelezo ambayo Bachu yeye amesoma kama vile dalili ya kile anacho kiitakidi yeye, lakini sisi tunamwambia sio dalili. Haya anasemaje? Kwa sababu anasema nimempiga na Aunul Ma'bud, nimempiga nayo. Basi alipoipiga sisi tumeikwepa, imepita pakapa. Kivipi imepita pakapa? Haya anasema sahibu Aunul Ma'bud mwanzo kabisa hapa anasema faidatu, hii ni faida. I'lam, jua, anna sunnata, kwa kwamba sunna, kwa kwamba sunna fi ibtidai jami'i al-umuri al-hasanati, katika kuanza jamii al-umuri al-hasana, mambo yote mazuri ni sunna an yaqula, mtu kusema bismillahi arrahmani arrahim. Umeelewa? Lima rawahu Abu Hurairah, lima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, hakika yeye amesema, kullu amrin, jambo lolote, dhi balin, jambo lolote zuri, jambo lolote tukufu, La yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim aqta, ambalo halianzi na bismillahir rahmanir rahim, jambo hilo halina baraka. Wa huwa hadithun hasan, hiyo hadithi ni nzuri. Kama sataqifu alayhi, kama vile utakavyoisimamia au utakavyoiona hadithi hiyo. Kisha akasema wala yaktasiru, na wala asifupishe ala bismillah, kwa kusema bismillah. Hoja bado iko kwa Bachu, si ndio? Sasa msikilize Aunul Maabud anavyosema, sema illa, muona maneno, isipokuwa fil mawadhi'i allati thabata fihi an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-iqtisaru ala bismillah, isipokuwa katika sehemu ambazo imethibiti kufupisha kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fasunnati fi hadhihi almawadhi, sunna iliyosuna katika sehemu hizo, al-iqtisar ni kufupisha, ala lafdh bismillah, kwenye tamko la bismillah. Watafsilu anna alhadith alwarida fi at-tasmiya ala arba'ati aqsam, upambanuzi kwamba hadithi zilizokuja zilizopokelewa kuhusiana na bismillah ziko kwenye mafungu manne. Tumeelewana? Eleweni hii dawa itakaingia kitaratibu. Hadithi za kusema bismillah kazigawanya katika mafungu manne zilizopokelewa katika hadithi. Hadithi ya kwanza, fungu la kwanza ni kusema bismillahir rahmanir rahim tama, kwa ukamilifu. Kwa ukamilifu. Utasema wakati gani kwa ukamilifu? Mfano, mtu utamfanyia ruqya mtu, utasema bismillahir rahmanir rahim u'idhuka billahi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Hapa katika hii utafanya nini? Utaikamilisha. Utasema bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika katika swala, kwa wale ambao watasoma bismillahir rahmanir rahim katika swala watakamilisha, kwa sababu hiyo ni katika sehemu ya kwanza katika vile vigawanyo alivyovigawa al-Imam au sahibu al-Aun al-Ma'bud, katika zile sehemu ambazo alizovua. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja. Qismu thani, kigawanyo cha pili, ma waqa fihi lafdhun bismillah faqat, ni ile ambayo limetokea neno tamko lafdhu bismillah peke yake. Kwa hiyo kuna kigawanyo cha kwanza unaruhusiwa kusema bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho, ambayo kama vile katika sala huwezi kusema bismillah alafu ukaanza sura, utakamilisha. Ukifanya ruqya utasema bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho. Lakini kigawanyo cha pili ni kusema tu bismillah peke yake. Anasema min ghairi ziyadatin alayhi, pasi na kuzidisha juu yake. Ka hadithi Abdurrahman ibn Jubair, kama hadithi Abdurrahman ibn Jubair annahu haddathahu rajulun, alimuhadithia mtu alimuhadithia yeye mtu ambaye khadima au khadama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam 8 sinin, alimfanyia kazi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miaka 8. Annahu kana yasma'u an-nabiyya, alikuwa akimsikia mtume idha qarraba ilayhi ta'aman, pindi chakula kitakapokuwa karibu, atakapokurubishiwa chakula, yakulu, anasema bismillah. Umeelewa? Anasemaje? Bismillah. Fa idha faragha min ta'amihi, atakapomaliza chakula chake aleta hadithi, aleta dua ya kumaliza kula. Mahalu shahidi ni wapi? Idha qarraba ilayhi ta'aman, pindi kitakapokaribishwa kwake yeye chakula, yakulu bismillah, anasema bismillah. Nyinyi hamjaelewa. Umeelewa? Bachu umeelewa? Hayo ni maneno ya nani? Ya Aunul Maabud, si ndio?
Amegawanya mambo katika mafungu manne. La kwanza ni kukamilisha bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho. Ya pili ni kusema bismillah kama vile katika kula. Sasa akituambia wewe mjinga hujasoma kabisa, wewe unasoma kwenye internet na kwenye kompyuta, kitabu si hiki kimeandikwa jamani? Au nimwambie mwanafunzi aje kusoma? Halafu akadawa kisimu cha tatu, ma waqa fihi bismillah ma ziyadati mahu. Kisimu kingine cha tatu ghaira lafdhin au ghairu lafdhi arrahman arrahim, kile ambacho kimetuka na bismillah pamoja na ziada ambayo isiyokuwa arrahmanur rahim. Kuna sehemu yake kama vile Mtume sallam anasema idha wada'tum mautakum fil qabri faqulu bismillah wa ala millati rasulillah. Hii sasa ni ziada lakini sio arrahmanur rahim. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kusema unapoweka maiti pale bismillah wa ala millati rasulillah. Huwezi kusema bismillahir rahmanir rahim ala millati rasulillah. Haya ni mambo ya Bachu. Wewe mjinga, mimi ni yeye. Waislamu wa mtimkavu, mjinga ni mimi au ni yeye? Msemeni. Na nyinyi mahisbu mmemshabikia kwamba pale hawezi kujibu pale. Sasa kazungumza utumbo mtupu pale. Katakata maneno kusema nimempiga na kitabu cha kwanza Aunul Maabud. Aunul Maabud ndio hii tunaoisoma. Hii ndio Aunul Maabud ambayo niko nayo hapa. Kwa nini anafanya khiana ukijana? Ni mtu khain, makir, kadhab, mrongo kabisa. Tumwambie akasome, kazi yake kuhangaika hangaika kama vile mkimbizi. Mara Kenya, mara wapi, mara wapi. Sisi tuko hapa tuwasoma, tuwasomesha. Leo unakuja kutuchezea sisi, tunawababaisha watu kwenye mitandao. Wasema ataka kumkomesha Mafuta. Kwa lipi basi? Shika adabu yako. Tumeelewana kisimu cha tatu eh? Tumeelewana. Kisimu cha nne. Kisimu cha nne. Kisimu cha nne kinasemaje? Kisimu cha nne, cha tatu, cha nne. Almuhimu cha nne hapa sikioni, itakuwa kiko mbele kwa sababu safa ni nyingi, lakini alikuwa anataka kumuonyesha kwamba kusema bismillahir rahmanir rahim. Kisimu cha nne ni mtume kuleta ile itlaqi ya lafzi tu. Mtu mathalan Mtume sallam akasema la salata liman la udhu'a lahu, hana swala kwa yule ambaye asiyekuwa na udhu, wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allah, wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allah, na wala udhu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, na hana udhu yule ambaye asiyetaja jina la Allah. Kwa hiyo kisimu hiki akikuainisha, tumeelewana, ni tamko gani lililokuja, ni bismillahir rahmanir rahim au bismillah, kimehengi huko na huko. Kama vile Mtume sallallahu anasema mtakapoona nani punda analia, basi takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru isma Allah alayhi, na tajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ni kismu cha nne. Tumeelewana? Sasa baada ya maneno hayo anasema fa fil mawadhi allati thabata fiha an rasulillah sallam alqaul, na katika sehemu ambazo imethibiti ndani yake kusema bismillahir rahmanir rahim bitamamihi la yahsulu sunna illa biqawlihi taman wa kamila. Katika sehemu ambazo zimethibiti kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu wake, haiwezi la yahsulu sunna, haiwezi ikapatikana illa biqawlihi tamman, isipokuwa kwa kusema kwa ukamilifu wa kamila, na kwa ukamilifu kabisa. Wa in iktasara fi tilka almawadhi, Na akifupisha katika hiyo sehemu ambayo inafaa kusema kwa ukamilifu, ala bismillah, kusema bismillah au ala bismillahir rahmanir rahim, la yahsulu sunnatu batta, sunna haiwezi ikafanyaje ikatimia. Zile sehemu za kukamilisha kamilisha, na zile sehemu za ziada zidisha. Kwenye kula tunayo hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam yenye kusema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe amesema bismillahi katika kula. Mnanielewa nyinyi? Mnanielewa? Ehe. Vijana wanatabu hawa bwana. Vijana wanatabu sana. Taib. Sasa tunakuja kwa kusema hivi.